Leo katika Afya na Maisha tunaangazia zaidi kuhusu wanawake ambao mimba zimekuwa zikiharibika, yaani wakipata ujauzito, ujauzito unaharibika. Kuna baadhi yao wanatamani waweze kupata watoto, lakini kutokana na mimba kuharibika au kutokupata ujauzito kabisa imekuwa ni tatizo kubwa zaidi, ambapo tatizo hili limezidi kugharimu baadhi ya watu ambao ni akina mama. Shida hii imekuwa ni kubwa, vilio vimekuwa ni vingi sana. Lakini leo nitakuletea njia nzuri ya kuweza kujitibia tatizo hili. Tatizo hili la kutokupata ujauzito au kutokushika ujauzito linaweza kutibiwa kwa njia za kitaalamu zaidi. Pia kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kutibiwa kwa njia ya asili, yani kupitia mimea. Kikubwa kabisa, ungana mimi ya mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni namna gani ya kuweza kujitibia tatizo hili. Mwembe unafahamika kwa asilimia kubwa sana na watu wengi ambao wamekuwa wakitumia mti wa mwembe kwa ajili ya kupata matunda, nadhani wanafahamu jinsi matunda ya mti huu au mmea huu yalivyo matamu kweli. Lakini leo nitakufundisha namna ya kuweza kujitibia tatizo hili la kutokupata ujauzito kwa kutumia mti huu ama mmea huu aina ya mwembe. Tunapozungumzia mwembe, hapa ni mwembe wowote ule, iwe ni mwembe sindano, mwembe dodo, mwembe landa, mwembe mawazo, yani ni mwembe wowote. Cha muhimu hapa ni mizizi yake. Kitu ambacho unatakiwa kifanye, inabidi uhakikishe kwamba umeweza kupata mizizi ya kutosha, yani iwe ni mingi. Kisha chukua maji lita 1.5. Safisha ile mizizi yote, hakikisha haina udongo tena. Kisha baada ya hapo chemsha maji ambayo ni lita 1.5 pamoja na mizizi hiyo ya mti wa mwembe. Baada ya hapo ya kuhakikisha kwamba imechemka kabisa, imetokota na imeiva kabisa, epua, subiria ipoe. Baada ya kupoa, basi anza kunywa glasi moja asubuhi, nyingine jioni. Tumia hivyo ndani ya siku 7, yani ni moja mara mbili kwa siku, na Mungu atakusaidia na utapona, na tatizo hilo la kutokupata ujauzito ama mimba kuharibika litakoma kabisa, na utapata ujauzito na mimba hazitaweza kuharibika. Tumia mizizi ya mwembe uweze kujitibia tatizo hili. Ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine na usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.